There is this song that we sing every day. Na tujenge taifa letu, alafu mnasema ndio wajibu wetu. Na unasema before you go to jenga taifa, please jenga yourself. Number two, jenga home. After you have jengaed home, nenda ukajenga taifa. Watu gani inakwenda kujenga taifa na nyumbani inaporomoka, wamewasha mke naoza, watoto wamewashwa. Before you go to kujenga taifa, jenga home so that even when you die serving the nation, you will have done something that will leave some legacy and some foundation at home. Na tujenge jamii zetu, na tujenge community zetu, kisha tuwe mafundi wa kujenga taifa letu. How do you just die when you are nobody? Because you become somebody through your witness. Kuna nyakati za taabu, they are inevitable. Life goes through series of tests, problems, big and small. They come and go, some of them persist. Please be yourself, be with God, na utumie hekima na neema uishi wakati wa shida. Don't melt, don't evaporate, keep on keeping on till the day you die. Die a giant, a man in faith, because problems are inevitable. They come, and they come to test your maturity, they come to test your education, they come to test your faith. Do you prove that you are who you are, what you have said you are, until the day you die? Then we say, this is so and so who was so strong when he lived. Na kama wimbo unasema, neno lake Bwana ni imara sana, neno hilo lilo la tuongoza, lilo la tufunza. Keep on learning. Problems are inevitable. They put you in a test. They put you in a school of life. Graduate every day. Graduate every day. Before you die, graduate into maturity, where you interpret who you are through service. Keep on graduating. Keep on graduating. Amen. We continue to pray you, Mr. President and the deputy. Na hii sisemi ati nikufurahishe, ni wajibu. Hii ndiye wajibu wetu kuombea. Ndio wajibu wetu kuombea president na dunia hii ili mambo yote yaendelee. Ndio wajibu wetu. So remember, every time you find things difficult, remember behind you, you have a family host of people who remember you.